Majengo mengi jijini Nairobi na miji mingine mikuu nchini yanajengwa bila idhini ya mamlaka husika serikalini, na hakuna anayechukua jukumu la kusitisha ujenzi ambao utahatarisha maisha ya wakazi. Je, ni nani amelaza damu? Steve Shitera anadadisi swala hili.
Ni bidii ya mchwa hapa, mafundi hawa wakiunganisha na kugongagonga vyuma kwa minajili ya kulipa jengo hili taswira, lakini hawajagonga ndipo.
We can't build in rivers. All right? And people should not come up and say they were given licenses to build in rivers. In law, an illegality can never be legal.
Jengo hili lililoko kwenye barabara ya Peponi mtaani Westlands linazua maswali chungu nzima, wakazi hapa wakijiuliza ni vipi ujenzi unaendelea ili hali sheria za ujenzi zimekiukwa peupe.
There are encroachments. And as Kenya Water Towers, as an environmentalist, we are trying to see a permanent solution.
Tulizuru eneo hilo la ujenzi na kung'amua kuwa limejengwa hadi kwenye kingo za mto Karura. Swali likielekezewa mamlaka inayosimamia mazingira nchini NEMA, ni vipi haya yakafanyika? Mkondo wa mto huo hapa umebadilika. Jitihada za kupata taarifa kutoka kwa mamlaka inayohusika na mazingira NEMA na idara inayohusika na ujenzi kaunti ya Nairobi ziligonga mwamba. Simu zetu hazikupokelewa. Mmiliki wa jengo hili pia alikula kona tulipomtafuta.
This is Raquel Muigai from Citizen TV. I'm calling about a building that you're putting up around Peponi, along Peponi Road.
We'll call you back.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imesimamisha shughuli za ujenzi wa jengo hilo kwa madai kuwa sheria za ujenzi zilikiukwa na hata kuwasilisha kesi mahakamani. Katibu wa ujenzi anaonya kuwa wanaokiuka sheria za ujenzi watakumbana na makali ya sheria.
Any architects or quantity surveyors who participate in these illegal structures will deregister them. We cannot continue exposing the lives of Kenyans, innocent Kenyans, to risk because of the greed of people.
Serikali imeonyesha ari kwa kukaza kamba dhidi ya majengo ambayo yako kwenye chemichemi za maji na hifadhi za barabara. Lakini ni kwa nini majengo kama haya yanakubalika kuendelea kujengwa licha ya kukosa vibali?
The moment we move out of those sites, they continue carrying out the construction. Unfortunately, sometimes it follows itself spontaneously by just collapsing on its own.
Changamoto sasa ni kwa vyombo vya kutekeleza sheria kuhakikisha kwamba ujenzi ambao haujaidhinishwa hauendelei, kwani shughuli nyingi za majengo haramu hufanyika usiku. Ufisadi umesalia kuwa maji marefu, na pindi tu utakapokabiliwa na mamlaka husika serikalini ndipo mambo yatakaponyoka. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.